Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, mkipita kwenye mabustani ya pepo ingieni mwende mkachume matunda ya peponi. Masahaba wakashangaa kwamba kumbe bustani za peponi humu duniani tukipita pia tutakutana nazo. Wakataka kujua ni zipi hizo bustani za pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni vikao vyenye maelezo zinazohusiana habari zake mwenye Allah Subhanahu kwa yale yanayoyaridhia na asiyo. Hizo ndio bustani za nini? Za pepo. Lakini baadhi ya tafsiri ya maneno hayo wengine wakasema hata vile vikao ambavyo watu wanashughulika kwa ajili ya kumwomba Allah pia nazo ni bustani za nini? Za pepo. Na hapo usijalie ni msikitini tu, hata nje ya msikiti pia watu wanahusika na kumuomba Allah. Sawa mashekhe? Dhikrullah imegawanyika kwenye vigawanyo vingi vingi sana. Hata kusoma Qur'ani mtu huyu anahesabika yuko kwenye dhikrullah. Sawa? Muhaddithu nas, yule atakayekuwa anawazungumzia habari watu pia anaingia kwenye nini? Dhikrullah. Lakini mwenye swaumu, mwenye swala, wote wanabakia kwenye nini? Dhikrullah. Na Allah yeye ameagiza akasema, fadhkurullaha dhikran kathiran wasabihuhu bukratan wa asila. Ametizama nyakati mbili, nyakati ambazo zinatawala jua kwenye ufalme wake, na kuna nyakati jua halina ufalme, linapata sehemu ya mapumziko nalo, lakini limepumzika kwako Tanzania, bado linafanya kazi kwenye nchi nyingine. Dhahiri limepumzika Tanzania tu, lakini bado kuna sehemu nyingine wao wanapata jua, wewe umepata usiku. Dhahiri. Sasa kikubwa zaidi, dhikri yoyote anayotawalia Allah, tumelazimika tusilale. Kwa nini tusilale? Tunatoka hapa tunakuwa ni muballigh risala, kwamba kuna watu wengine hawatotusikia, hawatotuona. Sasa wewe utatakiwa uondoke na amana hii ya haya yaliyosemwa hapa, uyafikishe kwa wengine. Kama umelala huwezi mwambia mtu, sawa? Huwezi kufikisha ujumbe kwa mtu, lakini ili uweze kwenda kumfikishia mjumbe kwamba Musa Mbeto leo kawaidhi kitu gani, lazima sharti uwe macho. Alafu ukiwa macho, yani ukubaliane na moyo wako kwamba wewe ni mfuatiliaji wa haya yanayofanyika hapa.